Juma lililopita First Lady wa Tanzania Mama Salma Kikwete aliongoza harambee za kuchangia fedha takriban shilingi milioni 142 zenye lengo la kuwasaidia wanawake wenye matatizo kiafya nchini. Harambee hizo zilizoandaliwa na mfuko wa Montage Charity Ball chini ya mkurugenzi wake mtendaji Bi Teddy Mapunda zilionyesha kuzaa matunda, ambapo watu wengi walishiriki harambee hizo zilizofanyika katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam. Kampeni mpya imeanzishwa nchini Saudi Arabia kuwahimiza wanawake kuchukua hatua za kisheria kupinga amri inayokataza kuendesha magari. Akizungumza na vyombo vya habari nchini humo, mwanamke mmoja aliyejulikana kwa jina la Manal Al-Sharif alielezea ni kwa namna gani wanawake wanaweza kuipigania haki yao hiyo ya msingi kwa kuchukua hatua za kisheria. Hiyo imekuja kufuatia ombi lake la kupatiwa leseni kutupiliwa mbali. Katika hatua isiyotegemewa, mwanamke huyo alishtaki serikali, mashtaka ambayo kwa sasa yanafanyiwa kazi na Wizara ya Mambo ya Ndani nchini Saudi Arabia. Mwanariadha mwenye ulemavu kutoka nchi ya Afrika ya Kusini, Oscar Pistorius, amefikishwa mahakamani akikabiliwa na kosa la kumuua mpenzi wake aliyekuwa mwanamitindo maarufu nchini humo, Reeva Steenkamp. Mwanariadha huyo anashtakiwa kwa kosa la mauaji baada ya kumpiga risasi mara tatu Reeva alipokuwa amekwenda nyumbani kwake siku ya Alhamisi ya majuma mawili yaliyopita. Oscar alibubujikwa na machozi baada ya kusomewa shtaka lake na kuambiwa kuwa alimuua kwa makusudi mpenzi wake, taarifa aliyoipinga vikali na kutetewa na wakili wake kuwa hakupanga kumuua bali ilikuwa ni bahati mbaya. Wakili huyo alidai kuwa mteja wake alifyatua risasi hizo huku akidhania aliyekuwa nyumbani kwake ni jambazi, kwa kuwa hakuwa na miadi ya kukutana na mpenzi wake huyo nyumbani kwake siku hiyo usiku. Viongozi wa mashtaka wanatarajia kuwasilisha ushahidi wao dhidi ya Oscar huku akitaka asipewe dhamana kabla ya kesi yake kuanza kusikilizwa, ambapo mpaka sasa bado anashikiliwa na jeshi la polisi. Mazishi ya mwanamitindo huyo yalifanyika mjini Port Elizabeth nchini Afrika ya Kusini. Idadi ya wanawake wanaobakwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefikia 30,000 mpaka sasa. Hiyo inatokana na vita zinazoendelea zilizoanzishwa kati ya vikundi vya siasa kali, lakini pia vyenye lengo la kuangamiza wanawake nchini Kongo. Vita hizo zilianza miaka 1998 na vilipungua mwaka 2003, lakini mapigano yamekuwa yakiendelea chini kwa chini huku idadi ya wanawake wanaobakwa ikizidi kuongezeka. Daktari bingwa wa wanawake nchini humo, Dr. Denis Mukwege alisema kuna wakati idadi ya wabakwaji hufikia 350 kwa wiki, ambapo wanawake wengi licha ya kubakwa pia hujeruhiwa na kumwagiwa tindikali ama kuingizwa vitu hatari sehemu zao za siri. Baada ya kuona hali inakuwa mbaya kwa wanawake wengi, ndipo daktari huyo alipojitolea kuwasaidia matibabu katika kituo chake cha afya kwa msaada kutoka shirika la kusaidia watoto duniani UNICEF. Wanaharakati duniani kote katika nchi zaidi ya 190 waliungana katika kampeni inayokataza na kukomesha unyanyasaji dhidi ya wanawake, huku wakikemea unyanyasaji wa majumbani, ubakaji, ukeketaji na ubaguzi. Kampeni hiyo ijulikanayo kama 1 Billion Rising iliadhimishwa pia nchini Tanzania katika fukwe za Coco Beach, ikiongozwa na tamasha lililoitwa Tuamke, ambapo lilishirikisha wadau mbalimbali wakiwemo wanaharakati, wanafalsafa, waandishi wa habari na watu mashuhuri, wakihimiza watu kuamka na kupinga mateso na uonevu waupatao wanawake na kukemea ukatili wa kijinsia. Nchini India, kampeni hiyo pia iliadhimishwa kwa kukemea ubakaji uliokithiri, wakitolea mifano kwa wasichana wa mashuleni waliokuwa wakibakwa mfululizo. Nako nchini Marekani, wanaharakati waliungana na mwanahistoria Patrice Grid kutaka muswada wa nchi hiyo kutambua unyanyasaji wa majumbani uliokithiri na kuishinikiza serikali kutengeneza mikakati ya kudhibiti tatizo hilo. Kampeni hii iliyoanzishwa na mwanaharakati Hawa Insla iliundwa ikifuatia takwimu zilizoonyesha theluthi ya wanawake duniani kote hupigwa na kubakwa kila mwaka. Ikizingatia idadi ya watu duniani ni bilioni 7, hivyo theluthi hiyo ni sawa na idadi ya wanawake bilioni 1 wanapitia ukatili hivyo, na ndiyo maana ikaitwa 1 Billion Rising. Wanaharakati wanaopambana dhidi ya usafirishaji haramu unaofanywa mjini Nepal wa kuwauza wasichana katika mataifa mbalimbali ili wakatumike katika kazi za ngono wamesema wanasikitishwa kwa kuona zoezi hilo linazidi kukua kadri siku zinavyoenda mjini hapo. Wanaharakati hao walidai vitendo hivyo vimekuwa vikiwahusisha zaidi viongozi wa kisiasa, wafanyabiashara, maofisa wa serikali, polisi na maofisa wa uhamiaji, huku akiainisha robo yanaofanyishwa utumwa huo wa ngono ni watoto chini ya umri wa miaka 18 waliochukua kutoka makwao kwa kuwalaghai kuwa wanawatafutia kazi.
Nchini Marekani, mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Patricia Newling amekuwa akiendeleza harakati katika shule mbalimbali ikiwemo Brooklyn kupinga vitendo vya mauaji ya kutumia silaha yanayofanywa dhidi ya wanawake, huku akifundisha njia mbalimbali za kujihami na ukatili huo. Hiyo imekuja kufuatia mauaji aliyofanyiwa binti yake aliyekuwa akiitwa Jennifer Lynch miaka 7 iliyopita, ambapo aliuawa na mumewe baada ya kumtaka waachane. Harakati hizo zimeungwa mkono na rais wa nchi hiyo Bwana Barack Obama, huku akikemea vitendo hivyo vya kinyama na kuainisha kuwa idadi ya Wamarekani 31,000 huuawa kwa silaha kila mwaka na 18,000 kati yao ni wanawake. Nao utafiti wa chuo kikuu cha Harvard ulionyesha kwamba kiwango cha mauaji ya wanawake nchini humo ni mara 5 zaidi ya nchi zote duniani. Baadhi ya picha ni kwa hisani ya mitandao ya kijamii. Sasa turejee studio kumalizia kipindi chetu cha leo.
Kabla hatujaenda kumaliza kipindi chetu cha Wanawake Live, tuna ugeni studio leo kutoka kwa wadhamini wetu wakubwa ambao ni Amarula, na wametuletea ujumbe. Karibu.
Asante. Kwa jina langu naitwa Yeli Ibrahim. Niko hapa kwa ajili ya niwakilisha wa Amarula, the Spirit of Africa. Niko hapa kuwaunga mkono wanawake katika kipindi cha Wanawake Live. Na leo hii nimeambatana na zawadi zangu za chupa za Amarula ambazo nitaweza kuzitoa kwa wageni wetu tulioungana nao katika kipindi cha leo.
Okay, kwa hiyo jamani, wageni ambao mmeshiriki katika kipindi chetu cha leo, zawadi zenu ndio kama hivyo mmeziona hapo, muweze kuwasiliana na sisi ili mje kuzichukua. Asante.
WanawakeLive.
Jamani, hayo ndio ambayo tumeweza kukuandalia kwa siku ya leo. Naomba nikushukuru sana. Bila shaka tumeweza kujifunza mambo mengi, tumeweza kuhamasishana kwa mambo mengi mazuri, na nina imani kwamba utaenda kuyafanyia kazi ili siku za mbele huko mambo yaweze kuwa mazuri zaidi, si ndio jamani? Kumbuka kipindi chetu tunapewa udhamini mkubwa kabisa na QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma yanayodumu na kudumu na kudumu, ambayo ndio magodoro namba 1 Afrika. Lakini pia wana duka lao ambalo liko mjini linafanya seli ya mapazia. Kwa hiyo fika pale siku ya Jumamosi kuanzia asubuhi mpaka saa 7 uende ukajichagulie magodoro, hapana. Kule unaenda kujichagulia mapazia. Mtoto wa kike, mtoto wa kiume, embu fanya nyumba yako iwe sehemu salama ya kuishi, sehemu inayovutia. Maana nyumba kama ina mapazia miaka 10 iliyopita ndio hayo hayo. Hata ukitoka kazini unafikiria upite kijiweni, upite baa kidogo, upate mbili tatu. Yaani ukirudi nyumbani wewe ni kitandani tu. Na godoro lenyewe kama hujalibadilisha na kama sio la Dodoma, basi mambo ndio yanazidi kuwa mabaya zaidi. Basi mimi nakupa siri kwamba weka godoro Dodoma, weka mapazia mazuri ambayo yanatoka kwenye maduka yao, ambalo ni duka la QFL liko kule mjini kule katikati ya Akiba na maktaba pale. Vile vile tunao Amarula, kinywaji murwa kabisa kwa watoto wa kike na wa kiume pia wanakunywa. Miaka 18 na kuendelea ndio wanaoruhusiwa kunywa kinywaji hicho. Japo wanawake sisi ndio zaidi tunakipendelea kwa sababu yani unakufanya una relax. Lakini kwa wajawazito kama mimi ni marufuku vile vile, hakuna kunywa hakuna kunywa nini? Hakuna kunywa Amarula. Kwa hiyo uvumilie mpaka kwanza umalize, umtoe mtoto. Sawa. Bila kusahau shirika ambalo linatetea haki za wanawake na maendeleo ya wanawake Afrika ambalo linajulikana kwa jina la WiLDAF Tanzania. Nani mwingine ni walionivalisha leo, nakwambia yani ni ubunifu tu. Hapa kuna kapochi, hapo kuna kiatu vina shine hivyo, nguo ndio kama kawaida, ni yule yule Beauty Point Quantifier pale. Ukifika Mayfair Plaza utaweza kujipatia chochote unachokitaka. Kama ni handbag ziko za nguvu, kama ni viatu ndio usiseme, kama ni nguo ndio umemaliza kabisa. Kama umemwona Michelle sijui Kim K kavaa nini unavitaka wewe, nenda kwa Quantifier utavipata. Sawa. Tukija huku juu mambo ya nywele ndio kama kawaida, Rosy Brazilian sasa hivi ameleta nywele, mzigo mpya umeingia. Ukitaka ndefu mpaka huku kwenye makalio huku unapata wewe tu na mkwanja wako pale, hata sio hela nyingi. Kama nilivyokuambia ni nywele nzuri sana, unaiona mwenyewe. Kila anayeniona mimi yani lazima aseme. Asiposema huyo sijui hata nisemeje, lakini lazima aseme hii nywele jamani, nywele, nywele. Basi wewe fika pale Mikocheni kwa Rosie utajipatia nywele yako na kwa bei nzuri kabisa. Yeah, mimi nimemaliza kwa leo. Naomba nikushukuru tena, na baada ya kusema hayo, mimi naitwa Joyce Kiria. Tukutane wiki ijayo muda na wakati kama wa leo, hapa hapa East Africa TV pekee.
Unaweza, Live.
WanawakeLive imedhaminiwa na QFL Magodoro Dodoma, Amarula,
Amarula, the spirit of Africa.
Na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.